Ni wapi wale ambao mlikuwa mnasema Mpenja TV haifiki mbali? Hapa ni wapi? Taarifa ikufikie tayari. Mpenja TV tuko hapa Morogoro, uwanja wa Jamhuri, kuletea mfululizo wa matukio kuelekea mechi ya hisani kati ya timu Kibwana pamoja na timu Jobu. Mechi itaanza kuanzia majira yale ya saa 8 na taarifa njema ni kwamba tayari tumetia timu hapa. Mechi hii ya hisani inafanyika kwa msimu wa pili mfululizo kwenye uwanja huu wa Jamhuri. Mgeni rasmi atakuwa Waziri wa Afya, Mama Ummy Mwalimu. Mimi naitwa Latifa Nafia, leo nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Acha nikwambie habari za Silent Ocean. Simba wa Bahari wanasafisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security hawa ni mabingwa wa ulinzi. Tazama hali ilivyo nje ya uwanja ikiwa yamesalia masaa machache kwenda kushuhudia mtanange huo, watu wakiwa wanaendelea na ukataji wa tiketi hapa nje ya uwanja, wengine wakiwa wanasubiri muda uweze kufika, wale ambao wanauza jezi wako hapa kwa ajili ya biashara, lakini pia taratibu nyingine zikiwa zinaendelea kufanyika. Kivutio kikubwa hapa kwenye mechi hii ya leo ni kuwepo kwa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu kama vile Fiston Kalala Mayele, Feisal Salum Feitoto, Faila Sufi huyu mwamba wa Kizanzibari kule, lakini pia mchezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala atakuwepo hapa na nyota wengine kadha ambao wanacheza tena kutoka timu tofauti tofauti ambazo zinashiriki ligi kuu, lakini wale ambao pia hawapo kwenye ligi kuu. Nikukumbushe tamasha hili linafanyika kwa msimu wa pili mfululizo likianza mwaka 2022 ikichezwa kwenye uwanja huu huu wa Jamhuri, ambapo kwenye mchezo ule timu Kibwana ndio ambao waliibuka na ushindi wakimlaza chali timu Jobu ambaye aliangukia pua. Msimu wa pili itakuwaje? Je, ni timu Kibwana au ni timu Jobu? Kila mtu akiivutia ngoma upande wake. Tunaona pia na wasemaji wao kama vile Mr. Mwanya pamoja na Mboneke wakiwa wanaendelea kutamba kwelikweli. Tulishuhudia kwenye press ile ambayo ilifanyika siku chache namna ambavyo walitambiana, lakini pia waandaaji wa hili tamasha kwa maana ya mchezaji Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari, namna ambavyo walizungumza kuelekea tamasha hili, lengo likiwa ni kuchangia changamoto zile ambazo wanapitia wazazi katika mkoa huu wa Morogoro, na ni vijana ambao wamekulia kwenye mkoa huu wa Morogoro, wameanza maisha yao ya soka kwenye mkoa huu wa Morogoro mpaka kufikia kucheza klabu ya Young Africans, wote wawili Kibwana pamoja na Dickson Job wakipata mafanikio makubwa mpaka kucheza hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Nipate nafasi ya kuzungumza hapa na baadhi ya nyota ama watu ambao wamejitokeza. Tuangalie kamera. Mambo, unaitwa nani?
Poa kama naitwa Baraka.
Baraka, wewe unacheza mpira?
Nacheza basketi.
Unacheza basket, lakini nini ambacho kimekuvuta kufika hapa kwa siku ya leo?
Kwa kweli mimi nikuja kumuona Mayele, sijai kumuona.
Yaani wewe haujaja lile tabasamu utalitoa sawa, lakini kiu yako kubwa
Ni kumuona Fiston Mayele.
kwa nini Mayele?
Sababu ni mchezaji kwenye ligi ya Bongo, ni mchezaji ambaye namkubali kwa vitu anavyovifanya, kwa ndio maana nimefika kuja kumuona Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Ndio.
Na mwingine labda, na wewe utakuwa ni shabiki wa Yanga bila shaka.
Mwingine Dickson Job.
Na wewe ni kijana wa hapa Morogoro.
Mimi nipo tu kikazi.
Kikazi. Lakini kwa namna ambavyo wameamua kufanya tukio hili Kibwana pamoja Dickson Job, unawaambia nini?
Kweli ni vizuri sababu kwa watu wengine tunapata fursa kuja kuona wachezaji kama hivi, na pia ni mechi ya hisani inaenda kusaidia watu mbalimbali. Kwa ni kitu kizuri kiendelee miaka hata mwaka ujao, ni vizuri kaendelea kwa ukubwa zaidi. Naamini kitakuwa kinakuwa siku baada ya siku.
Siku baada ya siku.
Ndio.
Bana, hachezi mwananchi hapa, ni wape tabasamu timu Kibwana pamoja na timu Jobu. Naiona jezi ya wananchi iko hapa. Uko vizuri?
Poa, niko poa, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nurdin.
Mbona jezi ya Yanga na leo ni wape tabasamu bana?
Mimi mwananchi of course. Yeah, Yanga.
Mwananchi wa Morogoro.
Sio Morogoro mwenyewe nimekuja tu. Ndio.
Umekuja. Kipi ambacho kimekuvutia mpaka kufika siku hii ya leo?
Of course mimi ni shabiki wa mpira, napenda mpira na ikabidi nifike tu nije kuenjoy.
Kuenjoy.
Ndio.
Mwenzako amesema Fiston Kalala yeye ndio ambaye anataka kumuona sana. Wewe unataka kumuona nani?
Wachezaji wote napenda niwaone kwa sababu ni burudani yangu mpira, kwa wote tu.
Wote.
Ndio.
Hamna yule ambaye unatamani kumuona sana. Yule amesema Mayele ndio kiu yake kubwa.
Of course mwenyewe Mayele nataka nimuone kwa sababu sasa hivi ndo brand kubwa sasa hivi, ukisemea mchezaji mkubwa sasa hivi Bongo ndo Mayele huyo.
Alafu mna sasa hivi kama wananchi hamna imani hivi na Mayele, huyo anaondoka anabaki, anaondoka anabaki.
Mayele yupo.
Njoo, njoo, njoo uongee, unasema?
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli hivi bado na matumaini na Mayele.
Mayele aondoki.
Haondoki, yupo.
Hela mwanaharamu.
Wewe si tuna hela wewe. Unachukiaje Yanga? Wewe muulize Nabi sasa hivi analilia kurudi Yanga. Kakosa timu anazurura kule.
Yaani kocha Nabi baada ya kuondoka sasa hivi?
Sasa amekosa timu analilia Yanga. Tunashusha vitu hapo. Ili iache iite Yanga. Hamna timu bora hapa Bongo hapa.
Maana kwamba sasa hivi
sio Bongo tu, East Africa. East Africa, Central Africa na Southern Africa tuliwakilisha, uliona mwenyewe. Hamna jipya, hawa wengine watulie.
Mayele pesa za JSM zinambakisha.
Zinambakiza tena, tunamuongezea miaka na miaka na baki mpaka sisi tuamue, oa brother, hebu tembea katafuta riziki nyingine. Sio kwamba eti tumekosa hela kumlipa. Unachukuliaje? Sio wale wanaotafuta faida faida za kijingajinga kule. Sisi tunawekeza kwenye soka. Sisi vipi au huoni mambo yanayofanyika?
Mna balaa wananchi. Mimi lakini za ndani nilizipata kama anaondoka.
Hapana, unajua ili wakuchafulie tetesi, lakini sisi tunatekeleza. Sisi hatuongei, tunatekeleza. Unaona kabisa tunatekeleza, watu wanasaini. Wewe subiria uone.
Yanga wasajili wamekuja na propaganda kwamba Yanga wasajili, wao wamefungiwa, ambao ni sawa sawa tu kama ni tunasema unamuosha nini? Unamuosha mbwa. Vile vile kwamba Yanga atasajili na itafika wakati atalipa hela zake zote, atamlipa yule kocha na atasajili. Kwa hiyo sasa hivi wanasubiri tu bomu lilipuke. Si umeelewa? Kwa wanachoongea ni kitu ambacho hakina uhakika na hakina kwamba ile tuseme nini, kwamba anaongea tu wenyewe anajipa maneno maneno kwa muhaho. Tunaelewa? Wanahaha. Wewe fikiria pale kuna Musonda, kuna Mayele na kuna Chuma namba 6. Sasa hivi namba 6 mpya.
Hebu niongezee huyu namba 6 nani?
Namba 6 yupo, namba 6 yupo na wanahaha kwamba Mkude maanani wao watulie. Waambie watulie, namba 6 ipo na namba 6 ni kali.
Sawa.
Wakija wote watahaha.
Basi tuizungumzie hii Wape Tabasamu. Umefika Kibwana pamoja na Dickson Job, unazungumziaje?
Kiukweli mimi nazungumzia nafurahi kwanza, nafurahi kwa sababu hii tunasema ni fursa kwa sisi watu wa Morogoro. Ukiangalia sasa hivi kwamba wachezaji wa ligi kuu tunafuata tuliani, si umeelewa? Kwa hiyo hii ni fursa tumepewa, na pia wamefanya jambo jema kwamba kuwasaidia wazazi, kwa sababu uzazi ndio kila kitu. Umeona, uwezo ukapata wachezaji wazuri pasi nini uzazi, watoto wakiwa wanakufa huwezi jua yule atakuwa nani. Kwa hiyo mimi kama mimi ni mmoja wapo nimekuja kujumuika, umeona nao na nafurahi na najua tabasamu leo nitalipata kwa Mayele. Nitalipata tu.
Watu wa Morogoro nimegundua mnampenda sana Mayele.
Ni mchezaji mzuri, tunampenda sana na tunavutiwa naye. Kwa hiyo hata wakisema kwamba huyu bwana hela za usajili, tupo tayari kuchanga. Ili tupate tabasamu kama lile leo. Kwa hiyo tabasamu ni hakika dada. Asante sana.
Wape tabasamu na tabasamu linaendelea kupatikana hapa Jamhuri Morogoro. Tayari watu kwa wingi wake wanaendelea kukata tiketi kwa ajili ya kupata nafasi ya kwenda kushuhudia mechi hiyo. Mechi zitaanza majira yale ya saa 8 mpaka jioni sana. Tayari Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kukupa tabasamu wewe ambaye unatufuatilia. Naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Ni kuache na habari za NBC, benki kuu hii ambayo inadhamini ligi kuu soka Tanzania bara. Shinda mechi zako kiurahisi. Unataka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi? Tembelea tawi lolote ile la benki ya NBC ujue namna bora ya kushinda. Lakini pia Bopak Latest Movies and Series wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na Mwanza, Survey mkabala na Mlimani City wako hapo. Nenda ukapate movie mpya pamoja na series, bila kusahau Vijana Real Estate wanapatikana Tegeta Azania, Chief House ghorofa ya kwanza pale. Nenda ukapate kiwanja bora tena ambacho kimepimwa tayari.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.